Lengo kubwa la Ibilisi ni kuweza kuwafifisha fikra kwamba roho zile zidanganyazo ambazo watu wengi watafanya nini? Zitawadanganya.
Kwa kwenye mapaja humu kinafuta mpaka sehemu za siri.
Kweli baba, ni sahihi kabisa unachokisema. Naomba unisaidie.
Sasa hivi mwanaume yote akilala naye huyu, sehemu za siri zinanuka, zinatoa uchafu.
Sasa angalia kama leo kwa nabii kama huyu. Huyu unabii anasema amefunuliwa unabii wa sehemu za siri, unabii wa sehemu za siri, unabii wa sehemu za siri, ambavyo ni jambo la ajabu na ni jambo la kuongofya na ni jambo la aibu, lakini kiukweli haraiki mbele za watu unabii wa ajabu kwamba ni unabii wa sehemu za siri.
Kwa kwenye mapaja humu kinafuta mpaka sehemu za siri.
Kweli baba, ni sahihi kabisa unachokisema. Naomba unisaidie.
Sasa hivi mwanaume yote akilala naye huyu, sehemu za siri zinanuka, zinatoa uchafu.
Ni kweli baba, mpaka kuna siku nikaota nilipokuja hapa natoka na kinyesi. Baada ya kuja hapa kinyesi kinatoka sehemu za siri. Naomba unisaidie.
Watu wanatabiliwa hadharani, kuna baba, kuna mama, kuna shangazi, kuna watoto, kuna wajomba, kuna wakwe, wanaweza kuwepo pale katika ile ibada. Niambie hiyo aibu ya manabii wa uongo kama hawa. Ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara Afrika. Ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo, Mwenyezi Mungu amezidi kutupatia neema na uzima ili tuendelee kumega mkate wa uzima katika madhabahu ya Nuru katika Giza ambayo ipo katika utumishi chini yangu. Kwa hiyo ninaendelea kukuletea habari njema ya ufalme kwa neema ya Kristo anavyotujalia kukumulikia, kukuonyesha wapi tumefika. Kwa hiyo jambo pekee ambalo lipo unatakiwa kulielewa kwamba hakika tumekaribia nyumbani. Kila ambacho kiliandikwa kimetimilika. Hakuna kitu ambacho hakijatimilika, maana kila kitu kilichoandikwa kinaonekana mbele ya macho yetu na kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, ninapoendelea kukufundisha, nimekuamsha toka muda mrefu kwamba amka utoke usingizini, tupa shuka la kiroho, maana mfalme wa wafalme anakuja. Sasa basi, funika macho yako tupate kuomba. Ninakushukuru mfalme kwa sababu wewe ni mwaminifu, umetenda miujiza juu ya maisha yetu kwa kutupa uzima. Tunapoendelea kujifunza tukiwa hai, endelea Bwana kutuhekimisha ili tukatembee pamoja na wewe na tukakurudie wewe na tuishi katika mapenzi yako. Parapanda itakapolia uwe pamoja nasi tukula katika mawingu pia. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunapoenda kujifunza nitumie kama chombo chako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, nataka tu ni kusomee andiko moja ambalo lipo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4, Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, basi Biblia inasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sikiliza, narudia tena, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho hizi zinazungumziwa nyakati za mwisho. Sasa nyakati za mwisho zilianza kile kipindi ambapo Yesu amepaa kwenda mbinguni. Hizo ndizo nyakati za mwisho zilianza kuhesabiwa katika karne hiyo, katika miaka hiyo ambapo Yesu anapaa kwenda mbinguni, zinaanza kuhesabiwa siku za mwisho, siku za mwisho. Kwa hiyo elewa, toka kipindi hicho mpaka dakika hii, kipindi cha mitume bado wanahesabu siku za mwisho. Kwa hiyo kadri siku zinapofika, manake sasa zile zilikuwa mwanzo. Pigia mahesabu sasa hivi hapa tulipo, maana yake tuko kabisa kwenye mpaka wa kudondokea kuingia kwenye siku yenyewe kuu, ambayo sasa siku ya mwisho kuu. Zipo siku za mwisho Zinazoenda kuileta siku kuu ya iliyo kubwa katika siku za mwisho. Maanake ipo siku moja ambayo ndo siku kuu ya mwisho ambayo ndo tunaisubiri, ila tunaishi katika siku za mwisho ambazo zimeanza toka Yesu apae kwenda mbinguni, siku za mwisho zikaanza. Ndio maana Yohana katika kisiwa cha Yohana aliaye nyikani alikuwa anazungumza sana, tubuni basi mrejee, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Na ndio injili ya mitume waliokuja nayo. Sasa angalia Yesu kabla hajaja, mtangulizi wake kusoma Yohana Mbatizaji huyu alikuja na injili hiyo hiyo ya kuambia tubuni basi mrejee, zije siku za kuburudishwa, maana siku yani, maana wakati wa kuja kwa Kristo umekaribia. Kwa hiyo ina maana siku za mwisho zimezungumzwa sana kwa kina kwa muda mrefu. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo mtiririko wa muda mrefu ambavyo tumefika mpaka sasa hivi, kuanzia kwenye kipindi cha Yesu anakuja duniani. Angalia hicho kipindi cha Yohana, ni miaka mingi imepita, mamia na mamia imepita, miaka mingi. Kwa hiyo kuanzia huo muda mpaka sasa hivi upo kwenye kizazi hiki, wewe umekuwa, maana yake tuko tunangojea siku kuu ya mwisho. Na dalili zote za kuwa kwamba tuko katika siku za mwisho, kila kitu kimeshakamilika. Kwa hiyo hakuna kingine ambacho utakingoja utasema kwamba ninasubiria matukio ama ishara za kurudi kwa Kristo. Maana magonjwa tumeyaona yanatokea, magonjwa ya kufisha, mabaraa, matauni hayo ndio yanaitwa katika Biblia, katika Mathayo kwamba kutakuwa na tauni, njaa. Manake tauni ni magonjwa makubwa yenye kufisha. Hizo tumeshakwisha kuona. Lakini pia kuhusiana na majanga ya ardhi na majanga ya anga. Kwa hiyo tunazidi kuona vile ajali za ndege zinatokea kule juu, ajali za ndege kule, majanga hayo, majanga ya ardhi, ya anga yanatokea, ajali mbaya za anga, sio za kawaida sasa hivi ambayo tulikuwa tunasikia kila mara. Zamani tulikuwa hatuwezi kusikiza vitu kama hivyo. Lakini pia ukiangalia katika majanga ya baharini, yote yalitabiriwa. Sasa ukiangalia sasa hivi bahari zinameza watu, zinameza mameli na mameli, mameli na mameli, tufani zinakuwa ni kali kupita maelezo. Lakini pia hayo majanga ya baharini, kwamba bahari kikomo chake ilipoambiwa hauwezi ukavuka hapa, lakini leo ile bahari yenyewe inatabiri kurudi kwa Kristo, maana yake inavuka mpaka wake uliowekewa na Kristo. Umenielewa vizuri? Na kufika stage zina maji yanavuka mipaka ambayo Mungu alisema utakomea hapa, lakini cha ajabu yanavuka yanaenda mpaka kwenye majumba ya watu. Ukiangalia pale Dubai, ukiangalia wapi, ukiangalia hata nchi ya Tanzania tumepata majanga makubwa ya maji. Kwa hiyo Biblia inasema kutakuwa na majanga katika bahari katika nyakati hizo za mwisho. Lakini pia ukitazama umwagaji wa damu, yaani unaona umwagaji wa damu, serikali inajaribu kujitahidi kuleta amani, lakini umwagaji wa damu umekuwa ni mkubwa sana kupita maelezo. Lakini sio ajali tu za mabarabarani, pamoja na kuuana sisi kwa sisi, upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Biblia inasema upendo wa wengi utapoa na watu watapenda pesa. Na leo watu wakina dada wanajiuza kwa sababu ya pesa. Yuko tayari kukuchinja kwa sababu ya pesa yake. Yuko tayari kuua ndugu yake kwa sababu ya pesa yake. Umeelewa vizuri? Yuko tayari kwenda kutoa kafara kwa sababu ya kupata utajiri. Mimi napokea simu nyingi sana za watu ambao wananiambia, mtumishi, naomba tutengenezee njia sisi twende Freemason. Unaweza ukawauliza swali, je, utaweza kutoa kafara? Unamuuliza mtu, unaweza ukatoa kafara ya kuua mama yako, ndugu yako, mtoto wako? Anakuambia mimi niko tayari hata leo. Mama yangu yupo, dada yangu yupo na watoto. Kwa hiyo niko tayari. Nawaambia sasa nahitaji watoto wako na mke wako. Akasema wewe niambie tu kwamba nitafaidika kwa muda gani na ni shilingi ngapi nitapata. Basi anakuambia yuko tayari hata usiku huo. Ina maana mimi ningelikuwa ni mtu ambaye ni mubaya, ningekuwa ninafanya watu wanaua watu wengi sana. Kwa hiyo ninapokea simu nyingi sana za watu ambao wako tayari, na pengine hapo unakuta napokea simu za wachungaji Ambao wachungaji wanakuambia, mtumishi, sisi hatutakutaja ila tuonyeshe njia ya kwenda huko. Unawaambia uko tayari kutoa kafara, naweza nikatoa kafara ya mke wangu, mchungaji huyo. Kwa hiyo ulimwengu umebadilika, dalili za umwagaji wa damu ni mkubwa, watu wamependa pesa kuliko ubinadamu. Kwa hiyo ni hatari ya dalili ya kwamba tunaingoja siku kuu ya kurejea kwa Kristo. Kila kitu kimekamilika. Lakini pia ukitazama vita, unaona vita mataifa kwa mataifa. Biblia inasema mtasikia vita na matetesi mbalimbali ya mabalaa, mapambano, lakini wengine anasema kwamba mtasikia hamtaona. Lakini dalili mtasikia kwamba kuna mataifa yanapigana, watu wanauana, na ndivyo ilivyo leo. Ukitazama Tanzania hapa tuna vita ya kihivyo, lakini ukitazama Kongo jirani tu hapo wanauana mamia na mamia kila kunapokucha, watu hawana pa kulala, hawana amani kwenye maisha yao. Umenelewa? Vyote vimekamilika, vyote vimetimia. Haya, maadili kumomonyoka. Maadili kumomonyoka maana yake watoto wanazaa watoto wenzao. Leo hii hapa mtoto ana miaka 13 ana mtoto, na uwezo ukamwambia chochote, mtoto anazaa mtoto mwenzie. Maadili kumomonyoka. Na leo tumeona jinsi gani maadili yalivyofanya nini, yalivyomomonyoka kwa ajili ya kuileta ile siku kuu ya mwisho wa ulimwengu. Sasa basi, mpenzi mtazamaji wangu, sijajua wewe ambapo unapoyasikiliza haya ninayokueleza, ambao Kristo aliyatabiri ya kwamba yatatokea, wewe unajiandaaje kwa ajili ya siku ile kuu ambayo itatustukiza, itakuwa ni ya kutusurprise, kama vile ambavyo mwizi anavyokuja katika nyumba yako kuja kuiba. Umelala hauna habari, atakuja kuiba. Na ndivyo Yesu atakavyokuja. Sasa angalia anavyosema Roho, ananena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Hasa katika nyakati hizi, dalili ya mwisho kabisa ambayo ni kubwa iliyopo ndani ya kanisa, hii inatokea ndani ya Wakristo wenyewe, ndani ya kanisa, kwamba watu watazijitenga na imani. Kujitenga na imani kwamba maana yake watu watakuwa katika imani thabiti, imani ya kweli, lakini kwa sababu ya maisha yao wataona kwamba kwa sababu hiyo mimi siwezi kukaa katika hii imani inayo inanizuia zuia, inanipa masharti masharti, inanipa kunizuia, kuniharas. Sasa watu watachomoka katika imani ya kweli, na katika kutoka kwenye imani ya kweli wataenda kutafuta wachungaji ambao wanahubiri vitu ambavyo wao vinawagusa, si vitu ambavyo Mungu ameachilia, si vitu ambavyo Mungu anataka tujifunze, bali wanataka kusikia kile kitu ambacho wao wanataka. Hawataki waambie kitu ambacho kitawaumiza. Na ndio maana Biblia inasema katika nyakati hizi watajitenga na imani. Leo tunaona watu wengi wamejitenga na imani, wamekimbilia kwa manabii wa uongo, wanatamani kutabiriwa, wanatamani kutabiriwa tena ni uongo. Na hawa manabii hawatabiri uongo, bali wanatabiri vitu, hawatabiri ukweli, wanatabiri uongo, wanatabiri vitu vya ajabu ajabu vyenye kukutisha tisha, ili kusudi tu wewe uwe chini ya huyu nabii. Ni kama yeye anaona maisha yako utakufa usipofanya hivi, njoo katika ibada hii kila siku, utafanya 1 2 3 ili upone. Toa sadaka hii, na watu wanaliwa pesa, maana wamechomoka kwenye imani za kweli ambazo zinamfanya Kristo kwa kanuni ili atende kwenye maisha yako, kwamba Kristo anataka kanuni ndipo akubariki. Lakini wao wanaona kupitia mlolongo, kujitengeneza, kukaa pamoja na Mungu ndipo Mungu akukumbuka wakati wako. Wanaona hapana, nimechelewa. Kwa hiyo wengi watatoka na kwenye imani za kweli, wataenda kujiunga na imani za uongo, na ndivyo Biblia inavyozungumza hapa. Tumeona jinsi ambavyo anasema watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Maana itafika stage hawatasikiliza Roho Mtakatifu tena akinena watumishi wa Mungu wa kweli. Watumishi wa Mungu wakinena hivyo wanatukanwa, watatukanwa, maana zile roho ziko ndani yao zitawazuia kusikiliza Ili wasipate nafasi ya kuokolewa. Lakini pia watakapokuwa wanasikia kule zile roho zidanganyazo ndizo watazipatia advantage ya kuzisikiliza na zitawalaghai, na wengi zimewapotosha mpaka leo. Tunaona jinsi gani makanisa yamejaa ya mitume na manabii, makanisa mbalimbali, kila mahala kuna kanisa. Lengo kubwa la Ibilisi ni kuweza kuwafifisha fikra kwamba roho zile zidanganyazo ambazo watu wengi watafanya nini? Zitawadanganya. Sasa angalia kama leo kwa nabii kama huyu. Huyu unabii anasema amefunuliwa unabii wa sehemu za siri, unabii wa sehemu za siri, unabii wa sehemu za siri, ambavyo ni jambo la ajabu na ni jambo la kuongofya na ni jambo la aibu, lakini kiukweli haraiki mbele za watu unabii wa ajabu, kwamba ni unabii wa sehemu za siri, watu wanatabiliwa hadharani. Kuna baba, kuna mama, kuna shangazi, kuna watoto, kuna wajomba, kuna wakwe wanaweza kuwepo pale katika ile ibada. Niambie hiyo aibu ya manabii wa uongo kama hawa. Kwa hiyo nipende kusema kwamba mtu wa Mungu, tuko katika nyakati za mwisho. Unapoyaona haya yanayotisha, amini na kuambia Kristo anakuja na mawingu. Manabii kama hawa walitabiriwa kwamba Yesu anasema na manabii wengi wa uongo watatokea duniani kote, nao watadanganya wengi, katika Mathayo 24. Ukisoma katika Mathayo 24 hiyo inazungumza hivi, naomba nikusomee kidogo. Mathayo 24 mstari wa 11 Biblia inasema, na watatokea manabii wengi wa uongo ambao watapotosha watu. Mstari wa 12, kwa sababu uovu utakuwa umeenea sana, upendo wa watu wengi utapoa. Kwamba manabii wengi watatokea duniani na watapotosha wengi, yamkini hata walio wateule. Manake wale watu wanaosema wanamemcha Bwana, wachungaji na wenyewe wako kwenye harakati, kwenye hatihati ya kutokukaa vizuri, watapotezwa na manabii wa uongo. Leo hii hapo ukionekana unasimama kinyume na manabii ambao wamekusanya watu, unaonekana wewe ni mjinga, ni mpinga Kristo, ni mhalifu, una wivu. Umeshanielewa? Lakini ni kutokana na nguvu ya shetani inayofanya kazi ndani ya mioyo ya watu, na wamegubikwa fikra zao, wasipambanue kujua hapa nilipo nipo sio mikono salama, hakuna imani ya hivi, hakuna nabii wa hivi. Roho hizo zimeondolewa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Biblia inasema kabisa kwamba katika Biblia hiyo watatokea manabii wengi wa uongo, Mathayo 24 mstari wa 11, nao watawaragai na kuwapotosha wengi. Lakini hiyo hiyo Biblia inasema katika upande huu kwamba katika kitabu cha Isaya 43 unabii unazidi kutabiri. Unabii huu unatabiri, unasema, waleteni mbele watu hao ambao wana macho lakini waone, wana masikio lakini hawasikii. Maana watu wana masikio katika nyakati za mwisho hizi, yaani wapo watu ambao wanaona kwa macho kabisa hiki kinachotabiriwa ni cha uongo, lakini bado wapo hapo. Kwa sababu gani? Ndani yao kuna nguvu ya giza imewakamata. Na ndizo nyakati za mwisho tulizo nazo, kwamba wana macho lakini hawataona, wana masikio lakini hawatasikia. Yaani wanasikia kwamba huyu nabii ni wa uongo, na wanasikia tetesi na shutuma, hawataki hata kuchukua hatua ya kuweza kufanya utafiti wao waweze kujua. Ndio maana nimekupa mfano kwa huyu nabii anayetabiri vitu vya ajabu vya aibu mbele za watu, anaongea vitu vya ajabu ajabu ajabu, na huyu ndio anapendwa na watu na huyu nabii kama huyu nabii wa ajabu sana, kama jina lake lilivyo kwamba anajiita nabii wa ajabu. Yaani kama akili zake zimelose, hazipo sawa sawa, ana afya ya akili, lakini watu wanataka kwenda kuhudumiwa na mgonjwa. Kwa sababu ukimwangalia huyu jamaa ni mgonjwa kabisa wa kisaikolojia, wa kiroho, sio nabii, hayuko sawa kiakili. Lakini bado watu wamefanya nini? Wamefungwa, Macho lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia kwamba hiki kitu sicho, lakini hawaondoki. Mpenzi mtazamaji wangu, Yesu anakuja, kaa tayari. Kila kilichonenwa kimetimilika. Tunangojea siku kuu ya mwisho ambayo itakuwa mwisho wa ulimwengu huu. Umejiandaaje rafiki yangu? Mfalme wa falme anakuja, maana yote aliyoyatabiri yameshatimilika. Ni mimi na wewe kujiandaa kwa ajili ya unyakuo wa Kristo. Utakie neema na baraka za Yesu Kristo. Fanya maamuzi, maana parapanda i karibu kulia. Asante sana.